8:2 8:9 mwalimu.
Amehama sio?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Aha. Safi. Ndio. Ndio. Aha.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Naam. Ndio. Mpe. Aha.
Hapo inasema asiyekuwa na roho wa Kristo huyo si wake, si ndio?
Naam.
Na mimi ni Mkristo, niko na roho wa Kristo na mfuata Kristo.
Ndio. Ndio dini yako.
Si umesema dini ni Ukristo? Si nimekwambia
Inna lillahi. Hebu sasa mpe tena huyo. Qur'ani sura ya pili aya ya 113.
Inasema baada
Niwatie chuoni sasa. 2:13 Qur'ani. Inasemaje?
113.
Hakuna andiko linathibitisha Ukristo dini wewe. Si unaona wenzako wanakuacha. Wewe unafikiri muda wote unapata tabu hapo. Sio wangekusaidia? Hakuna hiyo, haijaandikwa. Sikiliza hiyo sasa. Ehe.
Na Mayahudi husema
Ndio. Aha. Wakristo hapo wanatajwa watu, sio dini. Aha.
Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Wakristo safi. Subiri sasa. Sura 6 aya yake ya 126. Sikiliza hiyo.
Inasema mwalimu, na hii
Ndio. Aha. Ndio.
dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako.
Rudia tena wakere. Aha. Ndio. Wakere mara ya mwisho. Aha. Na maliza. Iliyonyoka. Toe dakika 5 kwa vijana. Kwa hiyo kesho kuna dakika 20. 5 5 kwa vijana. Kesho kutwa 5 5 kwa vijana. Baada ya miezi miwili hapa kutakuwa na walimu wazuri kuliko sisi. Sisi umri unakwenda. Wakati wote unaweza sikia inna lillahi. Hasa ikiwa hatuna mbegu mpya kama hizi, haya matunda yanatakiwa yapatikane ili kazi iendelee. Kesho msomaji atakuwa hapa, yule jamaa yangu atasoma pale, na vijana nataka watatu, huyu wa kwanza tayari, watatu wengine, wanne, watano, namna hiyo. Dawa tunataka imarike. Ikiwa kijana anaweza kuyashika maandiko matano kwa pamoja na yote yanatiririka katika mtiririko mmoja. Mimi siku nilipanda mwanzo hapa nilitoa mawili, lakini mimi kilichonisaidia fundi wa kuzungumza, lakini siku zinavyokwenda nikawa ninaongeza. Kwa hiyo aliyokuja hapa vile ametusema leo, bila shaka siku 2, 3, 4 atakuwa mwalimu mzuri. Tumuombeeni kwa Mwenyezi Mungu ampe ilmu pia ampe ufahamu. Semeni amin. Asema aya aliyotoa ndio.
Aina sawa mwalimu. Baada audhu billahi min shaitani rajim.
Sasa ukiwa unasoma na huku unasomewa, sikiliza kwanza aya. Ehe,
Katika walioamini mitume ya zamani huko
ndio. Hebu mpe kwanza, si ndio hiyo umetoa?
ndio hiyo.
Unaiamini?
Naiamini
Kumbe kuna watu walioamini mitume wa, kwa hiyo mitume wa zamani wewe unawaamini.
kwa zamani. Mitume wa zamani
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Unaenda mbio sana, rudia tena taratibu.
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai,
Ehe, safi. Mayahudi na Wakristo, mpe maiki. Wametajwa watu grupu ngapi hapo?
grupu tatu.
Tatu. Mayahudi, Wasabai na Wakristo, si ndio hivyo?
Wasabai na Wakristo kabisa.
Unaamini hiyo?
Naamini
Asante. Maliza sasa. Aha, ndio.
yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu
Mpe katika kundi hizo tatu, akitokea mtu katika hizo kundi tatu atakayemwamini nani?
Mwenyezi Mungu
Wewe unamwamini Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah, hapo sio Yesu.
kabisa. Hapo ukisema hara, lakini Mungu tunamwamini.
Subiri, Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah aliyomteremshia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikitaja Mwenyezi Mungu inakusudia Allah, sio Yesu. Kwa hiyo wewe unamwamini Allah.
Mimi hapo hatujasema Yesu, tumesema Mungu.
Asante. Unamwamini Allah.
Namwamini Mungu.
Asante sana. Mpe sasa amalize. Ehe.
na akaamini siku ya mwisho,
Mpe, kuna siku yenye hofu, siku ya kisimamo. Siku hiyo kila nafsi italilia nafsi yake. Hiyo ni siku ya Kiyama. Unaamini siku hiyo
Tunaiamini kabisa.
kwamba itakuja?
Itakuja.
Asante sana. Maliza sasa.
Na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Endelea. Maliza. Ndio. Endelea. Umeruka kipande. Umeruka kipande. Rudia hiyo aya mwenyewe. Umeruka kipande, niko makini. Rudia mwanzo mwisho.
Inasema mwalimu, katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, sasa kama anavyosema Nabii Muhammad,
Ndio. Aha. Safi. Twende. Ehe. Ndio. Hapo ndio umeruka. Mpe sasa. Atakayemwamini nani?
Atakayemwamini Mungu.
Kama vile anavyosema nani?
Hapo ni Muhammad anasema
Ndio. Anasema hivi, atakayemwamini nani?
Mungu.
Kama vile Muhammad anavyofanyaje? Si unaona?
Najua hapo si kupingana mwalimu, namba tunafundishana. Hapo Muhammad anasema kwa wale wanasoma Qur'an ni sawa.
Eh?
Watakao muamini Mungu
Hii aya umetoa wewe kwa manufaa yako.
nimetoa mimi kabisa, siwezi kuikimbia
Sasa unaikimbia. Inasema atakayemwamini nani?
Mwenyezi Mungu
Na wewe unasema unamwamini nani?
hapo si hata kusema namwamini Mungu.
Kama anavyosema nani?
Hapo anasema Nabii Muhammad, lakini mwalimu nataka tuende pole pole. Ni Muhammad anasema hapo ndio, lakini kumbuka sawa, kuna vitabu zilikuwa mbele za Qur'an.
Sio Muhammad anasema hapa. Vitabu za Qur'ani zilikuwa mbele, hakuna.
Hakuna Torati ilikuwa mbele ya Qur'an.
Torati sio Qur'ani.
Ndio. Torati alipewa nani?
Kupewa nani hatuna shida.
Ndio nakuuliza.
Torati sio Qur'ani.
Sawa, Torati si
Ukitaja Torati unataja kitabu.
waliowaamini mitume wa zamani waliokuwa mbele ya Muhammad kabisa.
Ndio. Safi.
Torati alipewa Musa, Injili alipewa Yesu na Zaburi alipewa Daudi.
Ndio. Ndio. Safi.
Hizo vitabu zilikuwa mbele ya Qur'ani.
Sana.
Walioamini mitume wa zamani. So hii Qur'ani inathibitisha walioamini wale waliotangulia, si ndio?
Sana.
Hapo isemi Muhammad anasema, haisemi Waislamu, siwezi kukataa.
Kuna kipengele unataka kukikataa. Wale wamwamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema nani?
Hapa anasema, lakini wenye walisoma ni Muhammad anasema.
Nani anasema? Subiri sasa.
Sawa.
Unajua hawa wako na tatizo. Akitaka aya ya Qur'ani anaitaka kwa manufaa yake, lakini vile itakavyokuja kwa mafundisho, ikitaja Muhammad tu anakataa. Sasa utakuwa unashangaza watu. Subiri. Ikiwa Qur'ani mpokezi ni Muhammad, na bila Muhammad usingetoa hiyo aya.
Kwanza hata ukitoa Muhammad Qur'ani hakuna.
Sasa hakuna Qur'ani. Safi kabisa. Kwa hiyo kumbe Qur'ani kateremshiwa nani?
Qur'ani aliteremshiwa Muhammad.
Na kama anavyosema nani katika aya hiyo?
Ni mtume anasema hapo.
Unakubali maneno yatakayosema na mtume?
Nakubali maneno ya Mungu.
Mpe sasa. Si tunaenda hapo, kwani tunaenda mbali? 3:85. Kijana wangu katoa 19. Wacha nipande juu 85. Qur'ani 3:85. Sikiliza sasa Muhammad anasemaje?
inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Aha. Safi. Safi. Mpe maneno ya nani hayo?
Ni maneno ya Mungu.
Asante. Yanatoka katika kinywa cha nani?
Kinywa cha Muhammad.
Muhammad anasemaje kupitia Qur'ani?
Hapa anasema hiyo dini, dini ya Uislamu.
Nini? Rudia tena. Rudia tena kipengele hicho. Ehe.
na anayetaka dini isiyo ya Kiislamu,
Mpe Muhammad anasemaje?
Asiyotaka dini isiyokuwa ya Kiislamu. Sivyo nimesema.
Rudia tena, rudia tena. Rudia tena. Ehe.
na anayetaka dini isiyokuwa ya Islamu basi haitakubaliwa kwake.
Maliza. Maliza. Mpe. Haya maneno yanatoka katika kinywa cha nani?
Cha Mtume Muhammad.
Anasemaje?
Si mwalimu nimesema vile amesema hapo.
Hujasema. Anasemaje Muhammad?
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Ndio. Ndio. Ehe. Maneno ya nani hayo?
Hayo ni maneno Mtume Muhammad anasema.
Asante. Anasema ikiwa kuna mtu ana dini ambayo si ya Kiislamu, siku ya mwisho Mungu anasema hata ufanyeje?
Hatakubaliana naye, lakini mwalimu sawa, hatakubaliana
Lakini usiweke aya uliyotoa kama anavyosema Nabii Muhammad. Mimi niko katika hiyo pointi.
sawa.
Sasa Muhammad anasema kupitia Allah tabaraka wa taala, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hataifanyaje?
Hatakubaliana naye. Nataka kukupea haya.
Naye siku ya mwisho mtu huyo atakuwa katika wenye hasara kubwa sana. Unakubali hiyo maneno ya Muhammad?
Sawa, nataka kukupea haya.
Kabla unipe aya, unakubali
Nakubaliana vile Qur'ani inasema.
kwamba siku ya mwisho Ukienda na zigo ambalo zigo hilo sio la dini ya Kiislamu, Mungu hata alifanyaje?
Sasa nataka kuonyesha sababu alisema hivyo.
Sababu usinipe, nitakuitisha nikitaka.
Kwa nini nisikupe? Na tunafundishana.
Nikitaka nitakuitisha.
Umenipa, nataka kukuthibitishia.
Mimi nimetoa,
Kwa nini Muhammad anasema hivyo?
tusitafute kwa nini.
Sasa ndio nataka, si maneno ya Mungu hayo.
Hebu mpe maiki huyo. Hebu nisomee Qur'ani sura ya 2 aya yake ya 30. Tumpe raha huyo, nikuonyeshe manabii vile walikuja katika silsila moja ya Kiislamu. Hakuna nabii Mungu alimtuma hapa duniani na dini ya Kikristo. Hiyo chukua, nenda nayo nyumbani, na kama uko na ushahidi toa kwamba Mungu kamleta nabii huyu na dini ya Kikristo, utatoa hiyo kama unaye. Inasemaje Qur'ani?
Sura ya pili yake 30.
Twende wewe.
Wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vingine kukaa katika ardhi.
Asante. Aha. 130, 2 130.
Habari.
Mimi niko hapa.
Inasema mwalimu,
Kubambanya hapa hamna, twende.
baada audhu billahi minash shaitani rajim, na nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Aha. Subiri sasa, kuna swali linaulizwa hapa. Je, atatokea mtu katika dunia hii, mtu huyo akajitenga na mila ya Ibrahimu? Hapo inatakiwa majibu. Nani atajitenga na mila ya Ibrahimu? Endelea.
akaichukua dini hii ya Kiislamu,
Huyo mtu akawa na chuki katika kifua chake, akachukia dini ya Kiislamu. Endelea.
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu,
Yeye mwenyewe anatia nafsi yake katika upumbavu. Kwa nini? Endelea.
na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Kwa hakika Mungu anasema amempendelea Ibrahimu akamchagua ndani ya dunia yetu, na kwa hakika Ibrahimu,
na kwa hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
endelea.
Nakumbukeni habari hii Mola wake alipowaambia nyenyekea.
Safi. Aha. Alipomwambia nyenyekea, tulia hapo hapo. Alipomwambia Mola wake, alipomwambia Ibrahimu, wewe Ibrahimu nyenyekea. 11:29 Mathayo. Alipomwambia Ibrahimu nyenyekea, hapa usifunge, narudi katika maeneo hayo. Mungu alipomwambia Nabii Ibrahimu, wewe Ibrahimu nyenyekea, nini kinaendelea hapo? 11:29 Mathayo.
Inasema mwalimu, jitieni nira yangu
Safi. Hapa ni habari za Yesu. Yesu anasema jitieni nira yangu, ndio, kisha mafundisho mwechukue kwangu.
mjifunze kwangu,
Endelea.
kwa kuwa mimi ni mpole
Kwa kuwa Yesu ni mpole, inatajwa neno nyenyekea.
na mnyenyekevu wa moyo.
Yesu pia mnyenyekevu wa moyo. Rudi katika Qur'ani, endelea na aya ya Qur'ani.
Inasema mwalimu,
Tunakuonyesha silsila ya manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, wote walikuwa Waislamu. Endelea.
akanena nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu.
Ibrahimu akanena akasema, mimi Ibrahimu nimenyenyekea kwa ulimwengu. Endelea.
Na Ibrahimu akahusia haya wanawe, na Yakobo pia,
Endelea. Kisha Ibrahimu baada ya kuambia nyenyekea, akachukua maneno haya akawahusia wanaye. Pia Yakobo akawahusia wanaye, akawaambia nini?
na Yakobo pia akahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Safi. Endelea. Hapa kuna upendeleo. Mungu ameichagua, sio dini nyingine, amewachagulia dini hii. Endelea.
basi msife ila nyinyi mmekuwa wanyenyekevu.
Msife nyinyi isipokuwa mmekuwa wanyenyekevu. Ndio Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa sababu Yesu ni mnyenyekevu. Kunyenyekea maana yake ni Uislamu. Nenda katika aya yake ya 38 hapo hapo, 36, nimalize kazi.
Inasema asema mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, semeni nyinyi Waislamu waambie Mayahudi na Manasara,
2:36, 136, ndio. Safi. Aha. Hapa tunatajwa sisi watu Waislamu, tuambie Mayahudi na Manaswara, tuambie nini?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaqa na Yakobo na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Ndio. Endelea. Safi. Endelea. Ehe. Safi.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Na endelea. Inarudi kunyenyekea tena mara ya tatu, na sisi tumenyenyekea kwake. 38 hapo inasemaje?
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
Hapa inatajwa dini, sio watu. Sikiliza vizuri, hapa inatajwa dini, sio watu, kwamba Uislamu Ni pambo la Mwenyezi Mungu. Endelea.
Alilotupamba
Mungu ametupamba na pambo safi la Kiislamu. Endelea.
kuweni nanyi Waislamu.
Tunawaita jamaa nyie na nyinyi kuweni Waislamu. Hii ndio dini ya Allah. Manabii wote walikuwa Waislamu. Sura ya 12 aya 101. 12 ni surati Yusuf aya 101. Msikize Mwenyezi Mungu anasemaje katika maeneo hayo. Sura ya 12 ni surati Yusuf aya 101 ama anzia 100.
Aya 100 nasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. Aha.
Na walipoingia kwa Yusufu
Walipoingia kwa Yusufu aliwainua wazazi wake.
aliwainua wazazi wake
Endelea.
na kuwaweka katika kiti chake cha ufalme, na wote wakaporomoka kumsujudia.
Endelea. Endelea.
Na Yusufu akasema, ee baba yangu, hii ndiyo tafsiri katika ndoto yangu ya zamani.
Yusufu akasema, ee baba yangu. Endelea.
Bila shaka Mola wangu amehakikisha na amenifanyia hisani, akanitoa gerezani na akakuleteni nyinyi kutoka jangwani, baada ya shetani kuchochea baina yangu na ndugu zangu.
Bila shaka. Na endelea. Ndio. Endelea. Ehe. Ndio.
Hakika Mola wangu ni mwenye kulifikia nitakalo, bila shaka yeye ni mjuzi na mwenye hekima.
Endelea. Endelea.
Na kisha akaomba dua akasema,
Akaomba dua Yusufu akasema nini?
ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Ee Mwenyezi Mungu, ni wewe umenipa ufalme. Ndio. Ehe.
Ee muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Safi. Endelea.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Rudia tena.
Wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa ni Muislamu.
Wakati wa kufa Yusufu anasema nifishe mimi Yusufu hali ya kuwa ni Muislamu. Sura ya 10 yake 84, haraka haraka. 10:84. Sasa unionyeshe nabii aliyetumwa akaambiwa wewe ni Mkristo. Onyesha hiyo aya. Tafuta katika Biblia. Kisha kuwa na ushahidi katika mambo hayo. 10:84 Qur'ani.
Inasema mwalimu, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Ndio. Na Musa akasema, enyi watu wangu je, ikiwa nyinyi mko na imani juu ya Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kama nyinyi ni Waislamu kweli, manabii wote ni Waislamu. Mpe maiki. Upo.
Sawa mwalimu, nipo.
Uislamu ndio dini pekee yenye ridhaa ya Mungu.
Ehe.
Hizi zote zote za upinzani tu, haziko ndani ya serikali.
Asiwezi kuwa upinzani kwa sababu Uislamu ndio inaweza kuwa pinzani.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe umesimama hapo, mimi nikikuja kung'ang'ania kusimama hapo ndio nitakuwa mpinzani, nataka kukung'oa hapo.
Ning'oe.
Sasa ndio nakwambia.
Ndio niambia sasa ning'oe.
Eh?
Hebu nikupe mfano mmoja na unisikilize kwa makini.
Sawa.
Yesu alikuwa na dini?
Mwalimu kikeni.
Niketi eh? Haya, kiti. Ampeni kiti kijana wetu. Ametoka mbali na chopa.
Ah, amefika.
Maana ameipaki chopa katikati ya watu. Chopa hiyo. Hebu mpeni kiti apumzike. Aha.
Wewe ulikuwa unasema sijui nini?
Nilikuwa nasema hivi, Yesu anayo dini?
Ehe. Yesu. Yesu alikuja na Injili.
Hana dini.
Yesu ako na dini, ni Mkristo.
Hebu jiweke vizuri kwanza.
Na ndio nataka kukuweka vizuri.
Hebu narudia swali.
Na kuweka vizuri.
Yesu anayo dini?
Yesu ako na dini na ni Mkristo. Wewe unasema ni Muislamu, sawa?
Ukisema Mkristo ni mtu.
Ehe.
Ukisema Muislamu pia mtu. Ukisema Waislamu ni watu.
Yesu ako katika
Ukisema Waislamu ni watu. Ukisema Wakristo ni watu.
sawa, dini ya Ukristo basi.
Hebu tuende vizuri.
Sawa.
Yesu anayo dini inaitwaje?
Ako na dini Ukristo. Na kuna dini ya Islam.
Sijauliza hiyo.
Umeniuliza Yesu ako na dini. Si mimi ni Mkristo.
Narudi tena, narudi tena.
Si mimi ni Mkristo.
Narudi mara ya pili.
Ehe.
Wewe ni Mkristo mtu.
Si ndio?
Asante.
Dini yangu?
Yesu anayo dini yako utatutajia.
Ndio nakwambia si wewe ni Muislamu.
Ndio.
Dini yako?
Uislamu.
Na mimi ni Mkristo, dini yangu
Dini yako sema.
si ni Ukristo?
Andiko.
Sasa tuende tu pole pole.
Hatuendi mbio leo.
Ndio nataka kukuambia. Umeniambia Yesu alikuwa Muislamu. Muhammad si alikuwa Muislamu?
Naam.
Si aliambiwa kwa kwanza wa waliosilimu na akasilimu akakuwa Muislamu.
Kusilimu huko unakofikiria, subiri.
Tuende tu.
Hebu tuende vizuri.
Ehe.
Hawa wanafikiri kusilimu kunachokusudiwa hapo ni kutoka katika dini nyingine kuja katika Uislamu, kupigishwa shahada.
Ehe.
Mnaona hivyo hivi. Hebu Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 18. Nikufundishe kitu kijana wangu, sio hivyo unavyokwenda.
Sawa.
Mpe hiyo. Na kila siku tunatamka maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Sasa kila siku ndio tunatoka katika dini hizi. Wewe, maneno haya yako na uzito. Akizaliwa mtoto leo, akitoka tu kwenye tumbo la mama yake, basi huchukuliwa nini sikio lake la kulia, hutamkishwa maneno. Leo sisi tukitaka kufanya jambo lolote tunamtaja Allah, tunamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia katika swala tunamtaja sehemu tofauti. Hebu soma aya hiyo.
Ainasema mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba hakuna abuduye kwa haki ila yeye tu,
Ndio. Aha. Ndio. Hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu. Aha.
na malaika na wenye elimu wote wameshuhudia hayo.
Ndio. Hebu kwa Kiarabu piga asikie raha huyo.
Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa.
Aha. Na imetosha. Kwa hiyo hayo maneno tunayatamka. Muhammad anapoambiwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu, Uislamu ndio dini kongwe, anatamka haya maneno. Sura ya 30 aya yake ya 30 Qur'ani. Sikiliza hiyo, kisha nikuonyeshe mtu wa kwanza kabisa kuwa Muislamu, nikutajie kwa jina kupitia Qur'ani, kisha uniambie naye kama huyo ni Muhammad. Inasemaje hiyo?
Inasema mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Ndio. Aha. Ndio. Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini ambayo iko sawa sawa kabisa. Endelea.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyoombea watu.
Hili ndio umbile peke yake Mwenyezi Mungu aliloambia watu. Hii umbile la dini ya Kiislamu ndio umbile peke yake Mwenyezi Mungu aliambia watu. Endelea.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
inakubaliana kabisa na umbile la mwanadamu. Endelea.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Safi. Endelea.
Hiyo ndio dini iliyo haki,
Hii ndiyo dini ambayo ni ya haki, lakini watu wengi hawajui.
lakini watu wengi hawajui.
Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliloambia watu. Mtu wa kwanza kuumbwa katika hii dunia ni baba yetu Adam. Sura ya pili 213. Mtu wa kwanza kabisa katika watu, sote tumetoka kwa Adam. Sikiliza hiyo katika Qur'ani, kisha uniambie Muhammad eti ndio wa kwanza katika wenye kusilimu. Ndio, kwa maneno ya kutamka, lakini Muhammad sio Muislamu wa kwanza. Wa kwanza ndio huyo. Sikiliza hiyo.
Ainasema mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, watu wote walikuwa wa dini moja
Safi. Aha. Watu wote walikuwa wa dini moja.
ya haki
Subiri, watu wote walikuwa wa dini moja, dini ambayo ni ya haki. Endelea.
aliyokuja nayo Nabii Adam,
Hapa dini hiyo kaja nayo Adam. Sasa tuambie, kabla ya Adamu kulikuwa na mtu mwingine? Imetajwa dini ya haki, subiri, aliyokuja nayo Nabii Adam. Maliza.
Kisha wakakitilafiana.
Kisha watu wakawa janja, wakatengeneza vitu vyao. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii wake watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokitalafiana, na hawakukitalafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu.
Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Asante. Endelea. Safi. Ehe. Imetosha hiyo. Kwa hiyo watu wote walikuwa dini moja ya haki. Hiyo dini kaja nayo Adam. Imetajwa dini ya haki, lakini haijatajwa ni dini gani. Sura ya 3 aya yake ya 19. Nikutobolee dini yenyewe ambayo ni dini ya haki, ambayo haikutajwa katika aya hiyo, inakuja kurudiwa kutajwa. Hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Adam inaitwaje? 3:19 Qur'an.
Na inasema mwalimu, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka
Safi. Asante. Mungu anaondoa wanadamu shaka. Subiri, kama uko na shaka, Allah anakuondoa shaka katika nafsi yako bila shaka. Ndiyo
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
dini ya haki ambayo ile iliyotajwa kwamba kaja nayo Adamu, hiyo ndiyo dini mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini gani?
ni Uislamu.
Ni dini ya Kiislamu peke yake. Hata mkifura kasirikeni hivyo hivyo, aya ishakauka, mpe maiki.
Mwalimu, hatuwezi fura kwa sababu hapa tunafundishana, hakuna kufura.
Hakuna kufura, sio mtu afure kama mandazi ya mama.
Kusema dini ya haki mbele ya Mungu ni Islamu, hiyo huwezi fanya mimi ni fure.
Ndio
Ni vile mimi naweza kukwambia mimi ni Mkristo na niamini dini yangu.
usifure. Wewe mimi sikasiriki.
Ufure. Usikasirike, tunakwambia iko sawa.
Ukisema wewe ni Mkristo, una maana wewe ni mtu, sio?
Au usikasirike.
Sasa wewe umesema ni Muislamu, si wewe ni mtu.
Ni mtu.
Mimi ni Mkristo, si mimi ni mtu.
Mtu.
So niko na dini yangu ni Ukristo.
Inaitwaje? Andiko.
Ndio nakwambia.
Sasa tusikimbiane, tusikimbiane.
Sinakupea andiko. Sinakupea andiko.
Toa.
Nakupea andiko.
Haya, ngapi ngapi?
Nataka umesema hapo dini ya haki bila shaka.
Mimi huko tumetoka huko.
Hapo umesema bila shaka.
Wewe si uko na dini yako?
Hata mkristo. Ndio nataka kukuambia.
Hebu twende vizuri. Wewe si uko na dini yako? Kuna kitu unakimbia, mimi nitakurudisha hapa.
Mimi siwezi kimbia.
Wewe uko na dini yako?
Unataka kujua dini yangu?
Hebu subiri. Wewe si uko na dini yako?
Niko na dini yangu.
Na mimi sinayo. Wewe si unayo? Inaitwaje?
Mimi ni Mkristo na dini yangu ni Ukristo.
Dini yako ni Ukristo. Andiko sasa.
Sasa ndio nataka kukwambia, alafu nakupea.
Sasa usiniambie, toa andiko.
Ninakupea andiko, siwezi kimbia.
Toa andiko.
Si niko hapa.
Haya.
Kwanza umesema Mungu anasema ana shaka, si ndio?
Huko tusiende.
Muhammad akakuja nyuma.
Huko tusiende.
Sikiza.
Wewe si
Nakwambia ndio, unajua mwalimu umesoma maandiko umeniambia nitulie. Si nilikuwa tu nimetulia, sikuwa nakubisha. Sasa umenipea nafasi. Sasa na mimi sinikuulize. Nisipokupea basi uniambie nimepotea. Nimeenda hivi.
hebu kwanza nipee kisha ujieleze.
Kisha nikueleze.
Uko na dini we?
Mimi niko na dini, hata niko na kitu ya kwanza, Korani inatambua Wakristo.
Inaitwaje? Inaitwaje? Mimi sijauliza Qur'ani.
Ndio nakuuliza, unajua hapa kuna vitabu mbili.
Kuna kitu unakimbia.
Huwezi kimbia mtume wako.
Hebu twende vizuri. We dini unayo?
Niko na dini. Na hata unaijua.
Kwani dini yako imejengewa misingi na Qur'ani?
Si umenisomea Biblia?
Nauliza tu, hiyo dini yako ambayo uko nayo unaificha, hutaki kusema, imejengewa misingi yake na Qur'ani?
Niko nayo. Mwalimu, nataka kukuuliza.
Hebu mpe huyo akuonyeshe kitu.
Nataka kukuuliza. Sasa unajua nikikuuliza unasema ni si ati nashindwa.
Ikiwa unashindwa mpe. Mpe tu.
Wewe si umenisomea Biblia?
Mpe dakika moja huyo. 22:78 Qur'ani. Kuna vitu viko wazi. Yaani Muislamu hata akiwa usingizi ukimuuliza dini yako chap chap, lakini eti oh, Qur'ani imeenda. Toa ushahidi ambao umeenda shule. 22:78 Qur'ani kama sikosei.
Na inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Safi. Aha. Ndio. Ndio. Mungu anasema tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna dini ya Mungu. Hii dini ndiyo inatakiwa kupiganiwa. Imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Mungu anasema ametuchagua sisi tuwe ndani ya umma ulio bora. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mungu hakuweka juu yetu mambo mazito ndani ya dini yetu. Iendelea.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yetu ya Ibrahimu. Ehe.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani.
Mungu ametuita sisi Waislamu tangia vitabu vya zamani. Hii ndio mila, tena mila ya Nabii Ibrahimu, sura ya 5 aya yake ya 67 Qur'ani. Ibrahimu, hiyo ndio mila yake. Je, Ibrahimu wewe ambayo mila yako ndio mila yetu, wewe ulikuwa dini gani? 5:67 Qur'ani.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mtume 67
Safi. Ndio. 5 ngapi? 5:67. 3:67, badilisha. 3:67, nikikosa na hama. We aya za dini mimi ninazo focus.
377
Inasemaje?
367.
Inasemaje?
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Subiri sasa. Mila tunaambiwa tuifate ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Mungu anakuja anaweka wazi hawa kwamba huyo Ibrahimu ambaye mila yake ndiyo tunaifata, kwanza ondoa shaka, muondoleeni katika maeneo hayo. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Hiyo imekauka. Endelea.
lakini alikuwa mwongofu,
Alikuwa mwongofu Nabii Ibrahimu,
mtii, wala hakuwa katika washirikina.
wala Nabii Ibrahimu hakuwa katika ushirikina. Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Mpe tena kaka, dini unayo?
Mwalimu, hapo kwanza umeenda vizuri.
Nauliza, dini unayo?
Niko na dini.
Inaitwaje?
Ni Ukristo.
Andiko.
Ndio nataka kukueleza. Mwalimu, unajua nikijaribu kukuambia unapishana na mimi.
Mbona ikifika?
Hutaki nikwambie. Unatoa maandiko kibao. Si unaona mimi nimetulia. Hata hakuna Mkristo amepigana ukisoma. Si ndio? So mimi nikikwambia wewe unajaribu kunipinga. Kwanza mwalimu nikuulize. Ukisema Ukristo sio dini, hata unapingana na Korani.
Sijasema. Mimi sijasema.
Wewe unapingana na Korani.
Jamani, sijasema Ukristo sio dini.
Sawa. Na mbona sasa unaniuliza dini yangu ni gani? Unajua ni Ukristo.
Hebu tuende vizuri.
Hivyo sasa.
Ukristo sijasema sio dini. Wewe unaniwekelea.
Asi nakuwekelea.
Wewe si unasema uko na dini.
Niko na dini Ukristo.
Inaitwaje? Andiko.
Unataka andiko? Na nikikupea kwa Qur'ani utakataa.
Utanipaje kwa Qur'ani wakati sasa kiri mbele ya watu ili nikupe fursa ya kufungua Qur'ani.
Si ni kitabu chako unachokiamini? Sawa.
Kwa Biblia kiri kwamba hakuna, naomba msaada jamani kwa Qur'ani. Nikupe nafasi.
Mwalimu, si wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Si njia ni dini. Njia ni dini kwa Kiarabu.
Ndio.
Na umesema Yesu anatuambia fuateni nira yangu. Si wewe mwenyewe umesoma?
Nimesoma.
Na Yesu anatuambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Ndio.
Njia ni dini.
Ni dini.
Na wale wanamfuata Yesu kwa Biblia ni Wakristo, ni Wakristo.
Ndio. Aha.
Wanaomfuata Yesu kwa Biblia.
Twende vizuri. Twende vizuri.
Twende tu pole pole.
Dini ni nini?
Dini ni njia.
3:99 Qur'an. Mpe, wewe utoi aya. Unadanganya, sikiliza hiyo. 3:93 99 Qur'ani.
Inasema baada billahi minash shaitani rajim, sema enyi mliopewa kitabu,
Inatakiwa utoe aya uthibitishe mambo, ndio. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini?
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Aha. Mpe sasa, umesikia hiyo?
Njia
Njia, yaani dini ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni nini?
Yesu ni njia.
Ndio dini yako sasa.
Wanaomfuata Yesu.
Sitaki wanaomfuata. Wewe dini yako inaitwaje?
Mwalimu, before ufika hapo, nataka kuuliza. Wewe ukiniuliza mimi sina nyamaza. Nasikiliza kwanza. Mbona mimi nikikueleza wewe unaninyang'anya microphone unataka kusema hivi na hivi?
Unajua wewe hutuelezi dini yako inaitwaje?
Hiyo umesema Yesu ndiye njia. Hata wewe mwenyewe ndio umesema Yesu anasema jidhie nira yangu. Uwe ni mnyenyekevu, si ndio? Hivyo. Na mimi nimekwambia Yesu anatuambia yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Sasa ndio nataka uniambie kwa Korani. Si ni dini ya kweli na haki? Adamu alisema hii ni dini ya haki bila shaka. Muhammad anakuja anasema katika 1094 ama 1004 kama unayo shaka katika dini yangu. Adamu hakusema katika dini yake, alisema hii ndio dini yake. Mbona Muhammad anakuja nyuma anaandika anasema kama unayo shaka katika dini yangu, someni katika wale waliotangulia wenye walipewa kitabu, si ndio?
Kaka, dini unayo?
Waulize.
Dini unayo?
Dini ninayo ni Ukristo.
Inaitwaje? Andiko.
Andiko.
Mpaka upeane ruhusa. Hebu mpe tena. Usione tumekuonea.
Mumenionea?
Tunahamisha maiki, tunampa mtu mwingine. Dini unayo?
Niko nayo.
Inaitwaje?
Wacha some Warumi 8:9.
Warumi 8:9. Haya, nenda huko. Hiyo muda yote unahangaika kwa nini? Ndio naona Muislamu popote alipo, wewe mtajie dini, atakupa aya 200 na haraka haraka, lakini Warumi 2:8. Nenda hiyo Warumi.
Warumi 2:8 inasema mwalimu, kitabu ni cha Warumi, na wale wenye fitna wasioitii
Inasemaje? Aha. Warumi ndio. Ndio. Aha.
kweli, bali wakubalio dhulma watapata hasira na ghadhabu.
Ndio. Na mpe hiyo. Mpe maiki.
8:2 8:9 mwalimu.
Amehama sio?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Aha. Safi. Ndio. Ndio. Aha.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Na ndio. Mpe. Aha.
Hapo inasema asiyekuwa na roho wa Kristo huyo si wake, si ndio?
Naam.
Na mimi ni Mkristo, niko na roho wa Kristo na mfuata Kristo.
Ndio. Ndio dini yako.
Si umesema dini ni Ukristo? Si nimekwambia?
Inna lillahi. Sasa mpe tena huyo. Qur'ani sura ya pili aya ya 113.
Inasema baada
Niwatie chuoni sasa. 2:113 Qur'ani. Inasemaje?
113,
Hakuna andiko linathibitisha Ukristo dini wewe. Si unaona wenzako wanakuacha. Wewe unafikiri muda wote unapata tabu hapo. Sio wangekusaidia? Hakuna hiyo, haijaandikwa. Sikiliza hiyo sasa. Ehe.
na Mayahudi husema
Ndio. Aha. Wakristo hapo wanatajwa watu, sio dini. Aha.
Wakristo hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Wakristo safi. Subiri sasa. Hii wanaiangalia vizuri.
Hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Wanafikiria hii aya hii nayo ndio iko kwa Qur'ani. Rudia ni wakere.
Inasema mwalimu, na Mayahudi husema Wakristo
Ndio. Mayahudi wanasema wanatajwa watu wa Kristo safi.
hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Ehe. Dini ni yenu, sio ya Mungu. Dini hii mnayo tena.
Tunaitikia mnayo, lakini sio ya Mungu. Endelea sasa.
Endelea kisema mwalimu.
Safi.
Na Wakristo husema,
Piga ni wakere hapo. Safi.
Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao,
Ndio. Dini pia mnayo nyie, lakini sio ya Mungu. Endelea.
na hali wote wanasoma kitabu walichoteremshiwa bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Hali jamaa wote hawa wanasoma Biblia bila kufuata wapi ndani yao.
Yaani ni wote sasa Wakristo pamoja na Wayahudi wote.
Ayubu 4:6. Hawafuati hawa. Mngekuwa mnafuata msingekuwa na kazi nyie. Kazi yetu ilikuwa ndogo tu. 4:6 Ayubu. Nimalize kazi.
Inasema 4:6, inasema mwalimu, kitabu ni cha Ayubu, inasema je,
Ayubu, twende. 4:6 Ayubu. Cha Ayubu ndio. Hapa kuna swali, sikilizeni nyie. Je, na dini yako, wewe unaulizwa swali, je, dini yako sio mataraja yako?
dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Na sio huo uelekevu wa njia zako. Zikitajwa njia, wanaangaliana macho, wasema Yesu ndio njia. 14:6 Yohana nifagii. Sio taenda hapo. 14:6 wakijiandaa kwenda hapo, mimi nishafika.
Inasema mwalimu 14:6,
Tena naikujia kivingine sasa, twende.
Yesu akamwambia, mimi
Ndio Yesu akamwambia, mimi na ndimi njia na kweli tena na uzima, mtu haji kwa Baba.
ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Hapo imetajwa njia. Njia maana yake dini, lakini Yesu akaja akawafumbia macho, hajawaambia ni njia gani.
Anaonesha nabii. Yeye ni nabii.
14:14-12 Marko.
Inasema
Hakusema Yesu kakaa kimya, anaambia mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hiyo njia Yesu hakutaja. Ndio maana mnahangaika. Kuna Wajumamosi hapo wanahangaika kuitafuta njia, kuna Wajumapili wanahangaika, njia haikutajwa. 10 na ngapi hiyo?
14:12, hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa.
Inasemaje? Ndio 12:14, pindua.
Inasema mwalimu 14:12, kitabu ni cha Marko.
Pindua chini, juu juu, chini. Inasemaje?
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu,
Ndio walipofika walimuita Yesu kwa cheo chake, wakamwambia Mwalimu, ndio, na
Mwalimu, twajua kuwa wewe mtu wa kweli,
tuna hakika wewe Yesu kwamba mtu wa kweli. Endelea.
wala hujali cheo cha mtu,
Ndio, huna tabia ya kuangalia mtu anafanyia wapi kazi yake. Endelea.
kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana huna tabia ya kuangalia watu usoni. Maliza.
lakini katika kweli
Lakini katika kweli wewe Yesu nini?
waifundisha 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 njia ya Mungu.
Na mpe maiki. Yesu anafundisha nini?
Wanachochwa.
Yesu anafundisha nini?
Haiko.
Anafundisha njia ya kweli.
Ati nini?
Anafundisha njia ya kweli.
Ati nini?
Njia ya Mungu.
Rudia tena, njia ya Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna njia ya Mungu. Yesu anafanyaje?
Mwalimu
Anauliza, kumbe kuna njia ya Mungu. Yesu anafanyaje?
anafundisha.
Inaitwaje hiyo njia ya Mungu?
Sasa mwalimu, nataka kukuuliza. Hapo kuna mahali umesema Wayahudi wanasema wako na dini yao, si ndio? Wakristo pia wako na dini yao. Na pia Muhammad ako na dini yake. Hiyo nataka kukuweka vizuri hata wao Waislamu wajue. Wacha some 10:94 ama 104.
Nimeulizaje?
Ah, wachana na hiyo swali kwanza.
Hiyo swali hatuiache.
Umesema kila mtu ako na dini yake. Hatupingi
Yesu anaifundisha njia ya nini?
njia ya Mungu.
Inaitwaje hiyo njia ya Mungu?
Sasa ndio hiyo Ukristo, kwa sababu wanaomfuata Yesu ni Wakristo.
Apeana tena.
Mwalimu, nataka kusomea hiyo ili usiseme Wakristo wako na dini yao, Wayahudi wako na dini yao, hata Muhammad ako na yake.
Hata mimi nina yangu.
Wewe huwezi kuwa na yako sababu unafuata Muhammad na hiyo dini.
Kwani mimi dini gani?
Wewe ni Muislamu.
Ni dini yangu ama sio dini yangu?
Waislamu wako na dini yao ambayo ni ya Muhammad.
Subiri, subiri. Unajua neno yake ikitajwa, hata sasa hivi uko hapa lakini huenda ni mshabiki wa Manchester. Unasema hilo ndio chama langu. Lugha tu ndio inakusumbua.
Si lugha.
Hata wenye vyama vya kisiasa akiulizwa chama chako ni gani, anasema mimi chama changu ni ODM. Hiyo ni shida. Muhammad anaposema dini yake, hata mimi nasema dini yangu. Mimi dini yangu ni Uislamu.
Uislamu.
Tatizo Kiswahili unashindwa kuelewa. Yesu anaulizwa, mwalimu, twajua wewe mtu wa kweli na wala hutizami sura za watu, Lakini pia katika kweli wewe Yesu waifundisha njia ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe Yesu ana tabia ya kufundisha watu njia ya nani?
Njia ya Mungu.
Hiyo njia ya Mungu anayofundisha Yesu inaitwaje?
Mwalimu, hapo uko sawa. Hapo uko sawa. Hata wanataka kujua.
Inaitwaje?
Hapo Yesu anafunza njia ya Mungu, si ndio? Lakini Muhammad anafundisha katika dini ya Uislamu. Sasa hapo ndo nataka uniambie Muhammad anasema anafundisha njia ya Mungu kwa sababu kila verse anasema dini ya haki ni Uislamu. Hivyo dini tu peke yake.
Naam.
Sasa na hapo Yesu anasema angalia sura, anafundisha njia ya Mungu.
Na Muhammad pia anafundisha njia ya Mungu.
Anafundisha dini yake. Hii haki mbele ya Mungu iko na
Mpe huyo 626 Qur'ani. Tunabahatisha si? Sisi hatubahatishi. Unapouliza Qur'ani majibu yako wazi. Sura ya 6 aya yake ya 126. Sikiliza hiyo. Hiyo.
Inasema mwalimu, na hii
Ndio. Aha. Ndio.
dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako
Rudia tena wakere. Aha. Ndio. Wakere mara ya mwisho. Aha. Naam. Maliza.
Iliyonyoka.
Waislamu takbir.
iliyonyooka.
Allahu akbar.
Yesu kawaseti akawaambia kuna njia, kisha akaingia mitini. Alipofika Nabii Muhammad ambia, we sihangaike, njia aliyokusudia Yesu ndio hii dini ya Kiislamu. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
We wanaangaliana macho, nani katika hao?
Oni ndio Mwokozi kama Yesu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Mimi Muislamu na wewe?
Wewe ni
Mimi ni Muislamu.
ndio tuokoe muda.
Hatuokoi muda huko tu.
Sikiza.
Hebu tujitambulishe kwanza.
Sasa hiyo umezungumzia na huyo.
Mimi ni Muislamu.
Kwani umeanza tena turudie yeye yenye umenini na huyo?
Mimi niko na wewe sasa.
Uko na mimi?
Nataka tujitambulishe watu watufahamu.
Ndio.
Mimi ni Muislamu.
Ndio.
Dini yangu ni Uislamu.
Ndio. Ndio.
Wewe
Mimi nafuata njia.
huna dini?
Mimi nafuata njia ya Yesu.
Dini unayo?
Nafuata njia.
Wewe unafuata njia.
Ndio.
Kwa hiyo njia ndio unafuata.
Yesu hiyo yenye ananielekeza.
Lakini dini huna.
Dini. Dini haitanipeleka mahali ndugu yangu.
Unayo dini huna?
Dini
Kaa vizuri sana.
mimi story ya dini mimi siko ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe huna dini, sio?
Story ya dini mimi siko.
Wewe huna nini?
Mimi ni Mkristo mfuasi wa Yesu.
Asante, huna nini?
Dini siko.
Sio siko. Usiweke mambo vipande vipande.
Dini siko.
Huko bimaana huna nini?
Mimi siko kwa dini. Si nimesema?
Huna dini.
Siko kwa dini.
Huko kwa dini.
Uelewi?
Bimaana huna dini.
Sasa wacha hiyo nataka tuchukue hata kama ni dakika 7 na wewe. Huyo hebu nisomee, mimi naomba unisomee kwa hiyo nisomee tu yenye mlirudia Qur'ani 6:14.
6:14. Rudia tena. Naongea na mtu ambaye hana dini. Sawa eh? Hana dini na kitambulisho anacho na aliapa kule. Sijui aliapa kwa mtindo gani?
Inasema, sema, je, nimchukue rafiki mlinzi asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ndiye anayelisha wala alishwi?
Sema. Safi. Naam. Naam. Mpe.
Sema, mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza kuwa wenye kusilimu.
Ndio. Katika mpe sasa.
Sasa ukathibitisha Muhammad ni Muislamu na hii anayoambiwa hapa kuwa wa kwanza kusilimu, ukasema si shahada.
Naam.
Naomba unisomee hii tu Qur'ani 42:52.
Ya. Safi. Naongea na mtu hana dini. Anataka kuitafuta dini ya Muhammad wakati yeye mwenyewe hana nini?
Haina dini.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Haya, twende.
Na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa amri yetu.
Aha. Safi. Ndio.
Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo tunamuongoa tumtakaye katika waja wetu.
Asante. Ndio. Naam. Mpe. Naam.
Swali hapo.
Naam.
Kama hii Muhammad anaambiwa kusilimu si hii ya shahada, mtu hajui kitabu na hana imani, huyo ni mtu mgani huyo?
Mpe huyo sasa. Sura ya 30 yake ya 30.
Inasema mwalimu,
Msomee hiyo, kisha sikiliza vizuri hiyo. Aha.
baada ya audhu billahi minash shaitani rajim,
Ukisikia shahada, hata si tukiwa ndani ya swala tukinyosha kidole ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tunataja maneno hayo, sio kwamba tunasilimu hapo. Hiyo tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, pia ako na nabii wake ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio tunasilimu. Sikiliza hiyo. Aha.
inasema mwalimu, basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini, ndilo umbile la Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ndio basi we, ehe, ndio, asante. Subiri, Muhammad ni mtu, mpe maiki.
Hebu tuende na wewe.
Nauliza tu swali dogo, nauliza swali dogo ambalo halitojenga ubishi.
Mimi nimekuuliza. Hebu tulia. Sasa umeanza tena mimi nimekuuliza swali rahisi.
Hebu nakuja kwako.
Mtu sikiza, ndio kuwe na hii dini, si uko na kitabu? Muhammad hajui kitabu na ana imani.
Naam.
Imani ni nini?
Na sio hana imani, we
We
Ana nini?
hajui imani, sio hana imani.
we.
Sio, hajui imani.
Usiweke kitu ambacho hakiko.
Sio.
Hajafundishwa imani atajua. Mfano, sijui kama wewe ulikalia poti kweli wakati ulikuwa tayari unaanza mambo?
Nini?
Ushawaikalia poti?
Mimi nauliza,
Nauliza swali, nakupa swali fupi. Wewe ushawaikalia poti wakati unaanza mambo?
mtu hana imani, sikiza.
Subiri. Kila mtu ni kufundishwa, na kitu bila kujua huwezi jua bila kufundishwa. Mfano sura ya 7, mpe huyo sasa.
Ngoja kidogo.
Peana maiki dakika moja.
Hebu ngoja kidogo.
Na kufundisha wewe.
Muhammad wahi ikikuja alikuwa na 40 years.
Naam.
Mtu ako na 40 years hajui kitabu ni nini wala imani.
Sio hajui imani. Hebu mpe huyo sura ya 7 aya ya 158. Sikiliza hiyo, kisha nikutie chuoni kijana unielewe vizuri.
Inasema mwalimu,
Aha.
inasema sema, enyi watu, hakika mimi,
Ndio. Sema. Aha. Soma Farsi ndio upate raha we. Soma Farsi nimtie chumvi kidogo apate kunielewa. Kuna vitu itabidi uvijue kabla hujajua baadhi ya mambo. 758 Qur'ani.
baada audhu billahi minash shaitani rajim, sema sema ewe Nabii Muhammad.
Safi. Aha. Ndio. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, sema tena. Aya hizi zinapokuja katika hali ya kul, anaamrishwa Bwana Mtume Muhammad. Hizi zitakuja katika fil amri, anaambiwa Bwana Mtume aseme. Aseme nini? Endelea.
Inasema mwalimu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Sikuwa nakusudia hiyo 758.
Niko hapo mwalimu, ni hapo hapo
758. Soma 558 kama sikosei.
558,
558. Nikikosa naenda pengine, ziko nyingi. Kuna vitu itabidi uvijue. 557. Nikikosa nihame.
ni hapo, ni hapo hapo 758.
Ulikuwa unasoma ngapi? 557 hiyo. 757.
Sema mwalimu 757.
157.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, inasema mwalimu, ambao wanamfuata mtume
Safi. Aha. Ndio. Kuna watu ambao ni sisi tunamfuata mtume, ndio nabii aliye ummi.
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
Hapo bwana mtume hakuwa amefundishwa, hakuwa anajua kuona kilichoandikwa akasoma, ama akaandika kitu kikaweza kusomeka. Kuna watu wanamfuata nabii ambaye ni ummi asiyejua kusoma wala kuandika. Endelea.
na juu ya hivi
Na juu ya kutokujua kusoma wala kuandika,
atafundisha mafundisho hayo ya ajabu
atakuja na mafundisho ya ajabu
ya ajabu ya Uislamu.
ya Uislamu. Wakati huo mtume hajajua, lakini sasa baada ya kujua sasa kusoma, akafundishwa sura ya 96 aya yake ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Tumpe faida. Wakati huo bwana mtume anafundishwa imani, hakuwa anajua imani, lakini baada ya kujua imani akaja na aya 5 katika sura Al-Alaq. Msikilize Mwenyezi Mungu anasemaje katika maeneo hayo. Ana haki Nabii Muhammad ya kusema kwamba hakuwa anajua imani, bado hakuwa anajua imani, lakini baada ya kujua anasemaje sasa?
Inasema mwalimu, iqra, soma
Twende. Ndio nimwambie mpe maiki, anasoma sasa. Baada ya kutokujua kusoma wala kuandika, Allah anakuja anamfundisha namna ya kusoma, anaamrishwa tena, we Muhammad iqra, soma, endelea.
wewe mtume, iqra, soma, Kwa jina la Mola wako aliyekuumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu.
Ndio, twende, Soma. Endelea. Asante.
Iqra, soma, na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha
Ndio. Naam. Endelea. Na ambaye amemfundisha Nabii Muhammad,
binadamu ilmu zote hizi
akamfundisha elimu zote kwa wasita wa nini?
kwa wasita, yani msaada wa kalamu
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Nabii Muhammad anaichukua kalamu sasa, anaingia katika masomo. Baada ya kutokujua kusoma na kuandika, anachukua kalamu sasa, anaambiwa na Allah, soma wewe Nabii Muhammad. Anaingia shuleni, anasoma Nabii Muhammad. Fafanuzi, soma. Twende
zilizoandika vitabu, wa kalamu zilizoandika vitabu.
ufafanuzi. Ufafanuzi wa Suratul Alaq, mchuzi wake.
Inasema mwalimu, inasema
Twende. Ufafanuzi wake.
ndiyo mwalimu, niko hapo hapo tu,
Iko hapo. Sitoki hapo mpaka unisomee na hakika. Chukua farsi kama uko nayo.
kama kwamba ajibiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inasemaje? Ndio. Hapana, ufafanuzi wa aya 5 katika Suratul Alaq.
Nianze mwanzo,
Sio usome aya, usome ufafanuzi.
ni hapo hapo tu mwalimu,
Farsi uko nayo?
ninayo mwalimu.
Soma, muonyeshe. Tuwape raha hao. Ufafanuzi wa aya 5 katika Suratul Alaq.
Tumetangulia kusema
Hapo ndio nataka wewe kijana, twende sasa.
ni hapo hapo mwalimu, sijakosea.
Ndio hapo ninapotaka twende.
Tumetangulia kusema katika sura ya Adhuha, maelezo ya aya 8, Bwana wetu Muhammad
Ndio. Na safi sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam.
kabla ya kupewa utume
akiwa bado hajabashiriwa kuwa ni mtume, alikuwa na huzuni bwana Mtume Muhammad.
alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Safi. Endelea. Na wakati huo bwana mtume hajui namna ya kuongoza jamaa zake. Endelea.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Mwisho. Safi. Safi. Na safi.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la jabali la Hirai
Na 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 endelea.
karibu ya Maka katika kuabudu,
Safi. Akiwa anaabudu bwana Mtume Muhammad,
mara alimtokea malaika akamuita,
akamtokea malaika, akajitambulisha malaika, akamuita kwa jina lake Muhammadi.
ewe Muhammad, mimi ni Jibril
Ndio. Akajitambulisha kwamba malaika mwenyewe ni Jibrili. Endelea.
na wewe ni mtume wa Allah, na wewe ni mtume wa Allah kwa viumbe.
Ndio. Safi. Naam. Endelea.
Kisha akamwambia soma,
Nini? Akamwambia bwana Mtume Muhammad yasome.
ikra, soma.
Akaambiwa soma wewe Muhammad, soma Muhammad.
Mtume akamjibu, mimi si msomaji,
Akamjibu Jibril, mimi Muhammad hajui kusoma.
maana sijui kusoma.
Ndio. Muhammad hajui kusoma. Endelea.
Jibril akamshika mtume akamminya kwa nguvu, hata mtume akaona tabu.
Safi. Ndio.
Kisha akamwacha, akamwambia tena ikra, ikra.
Ndio. Nini? Soma wewe Muhammad, soma Muhammad.
Mtume akamjibu vile vile, naye akamfanyia tena kwa mara ya kwanza, hata mara ya tatu.
Twende hata mara tatu.
Ndipo alimsomea aya hizi.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Nabii Muhammad anaanza kusoma. Chukieni sasa. Huyo sasa anasoma. Endelea, ni wakere hawa. Twende sasa.
Aya hizi tangu aya ya kwanza mpaka 5,
Twende. Akasoma aya ya kwanza mpaka ya 5.
na aya hizi ndizo za kwanza kushuka.
Ndio. Waislamu takbir. Kwa hiyo Nabii Muhammad, subiri hapo.
Allahu akbar.
Anaposema hajui imani, hapo amesomeshwa. Haya, njoni mkae huko, ustadhi njoo hapa. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hapa zinakuja hizo aya 5. Baada ya mtume kuminywa mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, hakuwa anajua kusoma. Baadaye alifundishwa namna ya kusoma, na kesho nitakufundisha nani aliyemfundisha na alimfundisha kwa mtindo gani. Naangaliana macho. Tuli wametulia. Wataongea nini? Wana yepi mapya?
Mimi nilikuwa nazungumzia kabla mtume anjakuwa mtume, kutoka miaka 39 kurudi chini, ndio naambiwa hajui kitabu ni nini wala imani.
Naam. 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 Aha.
Si ni sawa?
Naam.
Mimi nikakuuliza, mtu hajui kitabu ni nini wala imani ni wa dini gani?
Mimi sasa unaniuliza.
Siwe kabla mtume anjakuwa mtume,
Si nimekujibu, mpe tena, nirudi mara ya pili, mpe tena.
kabla anjakuwa mtume,
Haya, rudi tena. Wewe unauliza kabla ya mtume. Sura ya 30 yake ya 30 Qur'an. Huko umeelewa hiyo? Ama ulikuwa umeweka pamba masikioni? Hapa inazungumza mambo ambayo hujasikia wewe. Soma aya hiyo.
Inasema mwalimu, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioambia watu,
Ndio. Aha. Ndio. Mpe kwanza. Umesikiliza aya?
ndio
Unatajwa uso kwamba nyuso zielekezwe katika dini iliyo, kumbe dini hiyo ndiyo umbile Mungu alilofanyeje?
elekeza iliyo sawa sawa, ndio ndio. Kwa hivyo hiyo
Nauliza, hilo ndio umbile Mwenyezi Mungu aliyofanyeje?
dini haina kitabu na haina imani. Ni dini gani hiyo? Hiyo ndio ilikuwa swali.
Mpe tena, mpe tena, mpe tena.
Haina kitabu na haina imani.
Haya, peana maiki, peana maiki. Ehe, soma aya Qur'ani.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloombia watu.
Ndio, endelea.
Yani dini hii ya Kiislamu
Yaani dini hii ya Kiislamu ndio.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Endelea. Hakuna.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Safi. Lakini Mungu anasema elekeza uso wako katika dini iliyo sawasawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloambia watu. Mtu wa kwanza kabisa kuumbwa, Wakristo, Wayahudi na Waislamu, tunakubali kwamba mtu wa kwanza kuumbwa ni Nabii Adam alayhi salam. Mungu anautaja Uislamu kwamba hii ndiyo umbo aliloumbia watu. Sura ya pili 213 Qur'ani. Usipoelewa hiyo sasa itabidi uende uchape viboko. Viboko 100 kama mzinifu sasa. Sura ya pili 213.
Inasema mwalimu,
Mungu anasema hili ndio umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu. Tunaangalia mtu wa kwanza alikuja na dini gani? Soma hiyo.
watu wote walikuwa dini moja ya haki
Safi. Ehe. Ndio. Watu wote walikuwa dini moja ya haki. Ndio.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki. Dini hii ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam haijatajwa ni dini gani. Allah akaja akaitaja katika sura ya 3 aya yake ya 19. Ikiwa hujaelewa hiyo, tafuta mwalimu wa kukufundisha wewe. Inasemaje 3:19?
3:19 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bila shaka, bila shaka dini ya haki,
Aha. Safi. Bila shaka ndio ile dini ya haki aliyokuja nayo Adam pale haijatajwa. Mungu anaondoa shaka, anasema bila shaka. Aha.
bila shaka dini ya haki mbele ya wisi, dini ya haki,
Safi. Aha. Wewe soma tena.
bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Safi. Naam. Na hii ndio dini aliyokuja nayo Nabii Adam alayhi salam. Kaja na Uislamu, na watu wote waliumbwa kwa umbile moja tu la Kiislamu ambalo ni la dini ya Kiislamu. Mpe kaka mwenye viatu vya dukani. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Hii ni mtumba kwanza. Amani iwe na
Ni ya mtumba. Mtumba ndio kiatu bana.
hii.
Nani anakudanganya? Tena ndio kiatu ya bei kali kuliko viatu vingine. Si unajua hivi?
Correct.
Asante sana.
Niko na nyingi lakini tutadiscuss kadhaa.
Naam. Hatu discuss kadhaa.
So ile siku ya kwanza vile nilikuja kwa hii place,
Naam. Aha.
ile mara ya kwanza vile nilikuja, hata si mara ya kwanza, tuseme tu kila siku sasa.
Naam. Asante.
Nimeamini nilisomewa kwa Quran, eti Quran iliteremka kutoka mbinguni, right?
Naam.
Na unasema Quran iliandikwa kabla dunia ijaumbwa. Ni kweli ama?
Kuandikwa kabla ya dunia haijaumbwa.
Yeah. Yes.
Sina hiyo elimu.
So Quran ilitoka wapi?
Ilitoka wapi? Mpe huyo. Sura we ni ya 56. Twende yake ya 77. Kubahatisha hapa hamna. Kubambanya bambanya hamna. Kisha narudi pande yako pia, jiandae.
56
Utatueleza jambo. 56:77 Qur'ani.
Inasema mwalimu, bila shaka hiki mnachosomewa
Safi. Aha. Na hiki mnachosomewa nyie, na
ni kitabu kilichokusanya kila yanayohitajiwa na chenye heshima, kilichotolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli, yani Lahul Mahfudh.
endelea. Safi. Aha. Na twende na teremka.
Hiyo elimu hawana.
Hiyo atatoa wapi?
Hapana akigusaye ila waliotakasa na mabaya.
Safi. Endelea.
Ni uteremsho,
Hii Qur'ani ni uteremsho.
ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa ulimwengu.
Safi. Waislamu takbir. Anauliza Qur'ani inatoka wapi? Mpe maiki.
Kwa hivyo umesema Quran, the whole book ni uteremsho kutoka kwa Mungu, sawa?
Naam. Sio mimi nimesema, ni Qur'ani.
Ni Quran. Sasa nauliza, which means iliandikwa before. Mungu ndiye aliandika ama whoever wrote it akateremsha
Mpe tena 80:11 Qur'ani. Hiyo ndio mimi siku zote nasema mtu yoyote ambaye atauliza swali kuhusiana na Qur'ani akashindwa kujibu, basi huyo angalie elimu yake iko na matatizo, kwa sababu Qur'ani peke yake ni kitabu ambacho kinajieleza chenyewe bila msaada wa mtu. 80:11 Qur'ani. Anauliza nani sasa aliandika? Aha.
Mwalimu, ingekuwa raha sana nikisoma na Kiarabu.
Yaani kama Kiarabu piga kabisa mwanangu, nipe starehe wewe.
Inasema mwalimu, sivyo, sivyo, hakika Qurani, sivyo, hakika Qurani hii,
Safi. Na ehe. Rudia tena. Sivyo? Ehe. Mpe hicho kinachosomwa hapo ni kinaitwaje?
Quran.
Qur'an. Tena Mungu anathibitisha, anasema Qur'ani hii, yani iko mbele ya macho yako.
Yeah,
Hakika Qur'ani hii, sivyo? Hakika Qur'ani hii, endelea.
Qurani hii ni nasaha, yani mawaidha.
Ndio. Moja, ehe, mbili, ndio, ehe, safi.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Na endelea.
Mawaidha haya
Mawaidha haya ambayo yako ndani ya Qur'ani,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
moja, mbili, tatu, ehe, maliza. Wanani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mpe tena. Naam.
Kwa hivyo Quran iliandikwa na malaika.
Sio mimi
Quran, si Quran imesema iliandikwa na malaika.
nimesema. Naam.
So kwa hiyo verse yenye umesema saizi ati nani hakusoma, anaitwaje?
Naam.
Muhammad hakusoma, hakukuwa anajua kusoma wala hakuwa anajua kuandikwa.
Naam. Ndio.
Nani aliandika hiyo?
Gani sasa?
Vile umesema hiyo ni verse gani? Hiyo sura hiyo yenye umesema,
Sura gani?
Hakuwa Muhammad hakujua kusoma, hakuwa msomaji na hakuwa amejua imani.
Naam. Naam.
Sasa siko kwa Quran?
Gani?
Eh? Si ndio?
Ndio sitaki uvamie vamie vitu. Yaani ngoja sasa.
Nakuuliza. Tulia.
Kuna vitu mimi nataka uwe makini.
All right.
Uwe makini unapokuwa unauliza swali, kwanza jiwekee kwamba unajua kile unachokiongea na unachokiuliza.
Yeah. Yeah.
Lakini ukianza kuvamia vamia, ile ilikuwa gani, ilikuwa gani, huku ana uhakika.
Sasa ndo nakuuliza.
Uliza swali ambalo uko na hakika nalo wewe.
Sasa si lazima tuelewane hapa. Ndo nakuuliza chenye imeandikwa kwa Quran eti Muhammad hakukuwa msomaji, hajui kusoma wala kuandika.
Kwanza.
Sasa
Naam.
hajui kusoma wala kuandika. Hiyo si tumesoma sasa iko kwa Quran.
Naam.
Sasa ndo nauliza, nani aliandika eti Muhammad hajui kusoma wala kuandika?
Ni malaika.
Malaika. So malaika aliandikia mbinguni. Kwa sababu the whole Quran.
Aliandikia mbinguni. Kwani Qur'ani inatoka wapi? Mpe kwanza huyo, nikufundishe kitu.
Atulia. No.
Mpe.
Chenye umesema ishasema.
Mpe, kwani malaika wangeandikia Kiambio?
Waliandikia mbinguni.
Haya, mpe. Mpe, unaona wangeandikia Mathare. Yaani malaika washuke waende Korogocho waandike Qur'ani. Hiyo inaingia akilini. Hebu Qur'ani sura ya 11 yake ya kwanza. Mpe raha huyo. 11:1 Qur'ani.
11:1
Kuwa makini wote kumfungulia mwenzako asikilize huyo. Aha.
11:1 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Moja Qur'ani. Jiandaeni kabla hamjauliza maswali. Ndio.
Alif Lam Ra, hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema kutoka
Safi. Na safi. Endelea. Kisha safi kwa nani? Ehe.
kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na Waislamu takbir.
Allahu akbar.
12:2. Twende 12:2, nikupe raha wewe.
Inasema mwalimu 12:2 Suratul Yusuf, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani
12:2 Qur'ani inasemaje? Safi. Na Mungu anasema hakika yeye Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani, ndio kwa lugha mpe, kwa lugha gani?
kwa Kiarabu.
Mpe maiki tumsikie. Kwa lugha gani?
Mimi ni mwanaume, sauti Kiarabu.
Asante sana. Kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kumbe Qur'ani imekuja kwa lugha maalum ambayo ni lugha gani?
Correct. Yes. Kiarabu.
Asante. Unakubaliana na Biblia wewe?
Tulia kwanza.
Nauliza swali dogo tu.
Nakuuliza, yeye nakubaliana 100%. Lakini lazima ujibu swali.
Biblia. Hebu nakuja hapo.
Hebu soma ni sura 42 52.
Na nisome. Zote mtamwaga haya hapa. Mimi si niko hapa.
Inasema mwalimu,
Saidianeni. Kichwa kimoja hiki hamtoweza.
na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa amri yetu.
Ndio. Safi. Na
Ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo
safi. Wala hujui imani, ndio. Na na tu basi.
tunamuongoa tumtakaye katika waja wetu.
Mpe sasa. Na
Sasa nauliza hii aya hii iliandikwa wakati Muhammad alikuwa anapewa ama iliandikwa kabla hajazaliwa?
inna lillahi. Haya, hebu sasa kidogo labda utulie upate hewa, kwa sababu ukisema imeandikwa kabla Muhammad hajazaliwa, kwani aliyepokea Qur'ani ni nani?
Si ni Muhammad?
Hasa itakuwaje hajazaliwa wakati inaandikwa
Hata ndo nakuuliza. Si Quran inasema ilikuwa iliteremshwa.
na nani?
Sasa na malaika Jibril. Sasa kama aliteremsha kitabu, hii haya hii yenye anamwambia haujui kusoma iliandikwa na nani?
Qur'ani haijateremshwa kitabu kama unavyofikiria.
Si ni Quran.
Hebu subiri kwanza. Kumbe hiyo ndio tatizo lako.
Umesema aya zote zimeandikwa.
Subiri, subiri.
Aya zote zimeandikwa.
Qur'ani haijateremshwa kitabu tu ndio hicho Muhammad. Wewe unafikiria ni maembe wewe?
No, Quran hapa imesema aya zote zime.
Subiri kwanza. Hebu ngoja. Hebu peana maiki sasa. Peana maiki. Nikupe elimu. Peana maiki. Hawa wanaona Qur'ani inashuka kama avocado kwenye mti. Qur'ani imeshuka katika miji miwili, Maka na Madina, kwa muda wa miaka 23. Sikiliza vizuri wewe. Na Qur'ani aya zinakuja baada ya tukio. Tukio likitokea, Allah analitolea ufafanuzi wake ndani ya miji miwili, Maka na Madina, kwa muda wa siku ya miaka 23. Sasa ukisema hii sijui kapokea nani, mbona unashindwa kujichanganya? Hebu kwanza tukuulize swali dogo kidogo, tutueleze. Si umehoji Qur'ani? Mpe maiki. Umehoji Qur'ani na mimi nachukua dakika 3 za kuhoji Biblia. Sawa eh? Jiandaeni hapo na msaidiane. Mchungaji kaa, tafutie kiti mchungaji. Na hoji Biblia sasa. Tunaona Qur'ani, mpe maiki lasa. Tunaona Qur'ani imetoka kwa nani?
Yes. Imetoka kwa Mungu kulingana na Quran.
Kulingana na Qur'ani imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante.
Yes. Sasa ndio na
Subiri sasa, subiri, umehoji Qur'ani.
umejibu.
Na nimetoa aya ya Qur'ani inatoka kwa nani?
Sasa hiyo aya ndio nakwambia hii ilikuwa imeandikwa hiyo time ama sasa
Tunauliza Biblia. Rudisha hapo, rudisha.
unauliza Biblia. Swali ya Quran unauliza Biblia. Wewe hujui imani yako wewe.
Rudisha sasa. Rudisha, rudisha. Wewe nakuja kwa sasa. Mpe huyo. Sura ya 5 ya 14.
Swali ya Quran huwezi kuuliza Biblia.
Mpe 5:14. Nyie mnauliza Biblia wa Qur'ani wakati wenyewe hamjaelewana. 5:14 Qur'ani, wasomee hiyo.
Inasema mwalimu, shida lakini sio yao.
Aha. Ni kutokuelewa. Anaona Qur'ani imekuja kitabu tu kikachuka kwa Mtume Muhammad kikampiga kichwa, ndio hivyo. Qur'ani sio hivyo. Qur'ani na mfumo wake inasemaje?
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Ndio Mungu anasema kwa wale wanasema kwamba hawa ni Wakristo.
tulichukua ahadi kwao,
Mungu anasema alichukua ahadi kwao, ndio ndio, wakaacha sehemu kubwa safi.
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa. Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui.
Nini? Mungu anasema ameweka uadui. Leo kuna mtu ni msabato pale, akimwona mtu wa Jumapili anamuona huyu kafiri.
Kuna mtu ni wa Jumapili, akimuona Jumamosi anamuona kafiri. Kuna mtu ambaye ni mchungaji yako pale, anaamini Yesu hawezi kuwa Mungu. Kuna wale pale wanasema ni Mungu. Mungu anasema ameweka bugdha na uadui ndani yao. Endelea. Aha. Soma haya.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha
Ndio. Safi. Endelea. Ndio. Mpaka.
mpaka siku ya Kiyama.
Narudi katika kitabu cha Imprimato atueleze vizuri hawa. 11:25. Imprimato. Fungua hiyo. Wanahoji juu ya Qur'ani na tumethibitisha kwamba Qur'ani ni maneno yaliyotoka kwa nani? Kwa Allah. Narudi kwenu, jiandaeni, tuelezeni Biblia hiyo, tueleze 11:25, kitabu cha Matendo ya Mitume, Imprimato
11:20 inasema mwalimu, inasema kisha Barnaba alikwenda Tarso kumtafuta Saulo.
25, Matendo. Aha. Safi. Ndio. Safi. Ndio.
Alipompata alimleta Antiokia, nao wote wawili
Alipompata. Safi. Now. Aha. 11:25. Watoto wafafanuzi, mnahoji Qur'ani na nimethibitisha Qur'ani ni maneno yaliyotoka kwa nani? Kwa Allah. Tena Mungu anasema ameteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, lugha safi, lugha safi, lugha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudi kwenu, inasemaje? Imekubali Qur'ani. Ukitaja Qur'ani kwanza ujue unataja maneno matukufu sana, na ndio maana mnashindwa kuielewa Qur'ani, kwa sababu kuna vitu nyinyi mnashindwa kuvijua na hamtavijua mpaka mkubali kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Eti aya hii iliandikwa kabla ya Muhammadi ama baada ya Muhammad? Inna lillahi. Nani alikuambia aya hiyo kama si Muhammad? Kama sikutoka katika ulimi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje?
alipompata alimleta Antiokia, nao wote wawili walikaa na ile jumuiya ya kanisa kwa mwaka wote mzima, wakifundisha kundi kubwa la watu huko Antiokia.
Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Ehe. Safi. Ndio. Huko Antiokia.
Ndiko kwa mara ya kwanza
Ehe. Kwa mara ya kwanza katika mji wa Antiokia.
wafuasi waliitwa Wakristo Antiokia.
Ndio. Wapi huko Antiokia? Ndio mchungaji hataki. Anasema mchungaji anasema hapa hapana, taibika mie. Hapa mimi taibika. Hebu peana maiki kwa mtu mwingine asaidie hili. Tunarudi kwenu. Nani ako na maiki?
Ninayo.
Unayo.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza watu waliitwa Wakristo. Wapi hapo?
Kwanza nadhani kuna swali huyu jamaa aliuliza na naona ni kama unakimbia hiyo swali.
Sawa. Mpe maiki msomaji.
Siwacha tujibu kwanza hiyo swali,
Mpe maiki mchungaji.
alafu tutaenda kwa Biblia baada ya kujibu swali.
Haya, mpe maiki msomaji. Soma ufafanuzi wake ni wakere sasa. Wanakimbiana, mchungaji anasema mimi kwa hili sipo. Akampa Daudi, Daudi kasema sitaingia moja kwa moja, nirudishe maiki kule. Soma ufafanuzi sasa. Inasemaje? 11:26 Matendo. Inasemaje? Mpimato. Wanaangaliana. Mnahoji Qur'ani. Tukiingia kwa Biblia mnapeana maiki eti mpe huyo, msogezee huyo, hakuna. Soma andiko inasemaje?
Inasema mwalimu 11:26, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. 25, 26 twende. Ndio. Ehe. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hebu wafuasi wa Kristo nyosha mkono. Wamenyosha. Narudia tena, wafuasi wa Kristo nyosheni mkono. Yusufu kasema simo, Boni kasema msiniingize huko, Daudi kasema na mimi sihusiki. Soma sasa. Ehe.
Hilo ni jina la kupanga, hilo ni jina la kupanga
Ndio. Subiri, rudia tena. Kumbe ni jina la kupanga tu, endelea.
waliotumia wapagani
Kumbe jina hilo limetumiwa na wapagani, ndio.
wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Wa Antiokia, endelea. Hebu wafuasi wa Yesu mkono juu. Kumbe ni jina la kupanga. Wapagani ndio walifanyaje? Waliopanga. Mpe rasta. Mpe rasta. Naam.
Haya, now sasa hiyo ni 11 Acts, Matendo 11:25 26.
Naam. Naam. Naam.
Sasa so inasema Wakristo, wafuasi wa Yesu waliitwa for the first time in Antioch.
Naam. Naam. Waliitwa wapi huko?
Waliitwa Wakristo. Sasa Antiochia. Na Qurani inasema Wakristo walikuwa kwa ubao kabla dunia.
Hebu subiri hapo.
Hiyo ni gani hiyo?
Asante. Hebu kaa na maiki rasta.
Mbona inasema hivi?
Ngoja, Qur'ani inasemaje? Rudia tena, Qur'ani inasemaje?
Unajua Eh?
Qur'ani inasemaje?
Quran 9:30 itanisaidia. Quran sura ya 9:30. Mimi si Muislamu, siwezi jua Quran, hata sitaki kujua.
Na hutajua, na hutajua kwa sababu
Soma 9:30.
Mwalimu, mwalimu,
ngoja kwanza, hatajua kwa sababu 19 16 98 Qur'ani. Hatajua. Soma andiko, soma aya ya Qur'ani 19 16 98.
Qurani 16
Hatajua na hawezi jua. Soma hiyo. Anasema mimi sitojua, sijui Qur'ani.
16
Inasemaje?
98.
98 soma.
Hayo ni malipo yao.
Aha. 10 na ngapi?
16:98
11:98. Kama nimekosa nihame. 11:98.
11:98.
98 Qur'ani. Rasta akasema kabisa, mimi sijui kusoma Qur'ani, na nikamwambia hutojua na huwezi jua mpaka uje katika chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje?
Mwalimu sio hapo.
Hiyo.
Siku ya Kiyama 16
Hapana, hapana, hapana. 11:98 umesoma? Basi achana nao. Hebu mpe Rasa nimsikie.
16:98.
Unasemaje Rasa?
Soma 9:30.
9:30.